Kaunti ya Makueni hazina la ziada, kwako studio.
Tukitoka gatuzi hilo la Makueni ambapo mwenzangu Steven Nzioka amekuwa akizungumza na wanafunzi pale wa Emmanuel Springs, nataka tuangazie hali imekuwaje katika maeneo mbalimbali ambako huku ukiwa mtihani wa mwisho kabisa wa KCPE, baadhi ya wanafunzi wa shule mbalimbali hapa jijini Nairobi wamepokea matokeo ya mtihani kwa vifijo na nderemo, huku wakikariri jitihada walizojitoza kujitolea ama kujizolea alama nzuri. Tupate mkusanyiko wa matokeo hayo kutoka shule mbalimbali.
I want to take this opportunity to thank God. In fact, as I stand here, I am short of words because today, as we bring down the curtains of the 844 system, we have done it in style, courtesy of God's grace. I would say that this is quite an improvement because last year we had some fewer number of 400s. So in terms of 400s, this is quite an improvement as compared to the last 2 years.
And I managed to score 414, and I'm proud of myself, not only myself, but also my teachers. We are being taught very well. We are being loved, I cannot explain the happiness within me.
And I got 421 marks. I am very shocked and I am very happy with my marks. I worked very hard. We were given work by our teachers in the booster, and I've worked really hard to finish the whole booster, and I did, and I am very overwhelmed. I just thank God for the marks that He has given me.
Kwanza kabisa nina furaha mpito mpito. Nafurahi kwa sababu wanafunzi wetu wamefanya vyema, wamefuzu katika mtihani wao wa KCPE. Kwa sasa hivi tuna zaidi ya wanafunzi 54 ambao tayari wameweza kupata matokeo yao na wana zaidi ya alama 400 wote.
I got 417 marks, and I'm extremely happy to get these marks. They are very satisfying since the efforts our teachers put in, did not go in vain. They bore fruits. So basically, I'm happy.
Nimepata alama 404. Najihisi vizuri kwa sababu sijakuwa nikipata 400 na nilikuwa kila wakati nang'ang'ana ili nipate, na sasa nimepata na najua wazazi wangu watafurahi na pia namshukuru Mungu.
I'm happy and I'd like to thank God because it wasn't easy. We had some challenges, but we thank God that our hard work finally paid off.
Kweli penye nia pana njia, na ukitia juhudi basi utafanikiwa, ndivyo wanavyosema wanafunzi hao ambao wanafurahia matokeo yao baada ya kutangazwa rasmi hii leo. Tupate pumziko fupi, tukirudi pia tutakuja kuangazia matokeo mengine na taarifa nyinginezo ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo.